Sasa nikutake radhi kidogo, unisubiri kidogo nirudi darasani hapa, kuna maelekezo kidogo nitoe kwa wanafunzi hawa, alafu tuje tuzungumze.
Ina maana wewe Rashidi umeshamueleza huko kujua. Umeshindwa kusubiri aingie ndani ili mimi nimweleze, umeshindwa kabisa. Ukisikia kielele ndio hicho.
Kuanzia leo, kuanzia muda huu, mimi mkiniona katika familia ya Mwenye Hija sijui kitu gani.
Kwa nini unashindwa kujiongesha wewe?
Naona unafurahi, umefarijika sana baada ya kuona ndugu yako.
Unajua?
Ndio.
Nikikumbuka tulivyokuwa wadogo, ulivyokuwa unanipenda na kunithamini na kuniheshimu na kunipenda sana, unajua?
Kama sasa yale yashapita na wakati siku zote ukienda urejee nyuma.
Ni kweli. Ni kweli.
Ehe, lakini kiukweli mimi mwenyewe niko nafarijika sana kwa sababu tukitoka shule au madrasa nikiongozana na wewe, wallahi hakuna ambaye alikuwa anaweza kunichokoza mbele yako.
Ndiyo bwana. Unajua
Ndio kaka.
kwa wakati ule shuleni ndio kulikuwa na wahuni, kuna watu wanajifanyia wahuni wahuni na si wahuni lolote. Ila madrasa, kusema ule ukweli, yani kulikuwa hakuna matatizo yoyote.
Nakumbuka sana.
Nakumbuka. Unajua kwa nini? Kwa sababu mwalimu wetu Sheikh Simba alivyokuwa anatulea watoto wa madrasa, alikuwa anatuchukulia wote kama wanawe wa kuwazaa.
Dhahir, dhahir.
Unajua hili ndio lililoleta athari kubwa tu ambayo mpaka sasa hivi ipo. Alituweka pamoja kwenye mshikamano, kwenye mahusiano mazuri, kila mmoja anamuona mwenzake ni ndugu wa kweli kweli.
Ndugu, ni kweli kweli.
Unajua mpaka sasa hivi kuna watu wanajua Hafidhi ni ndugu yangu wa damu.
Unajua nikwambie kitu kaka yangu.
Ndio bwana.
Kwanza mimi nasema Sheikh Simba, Mwenyezi Mungu amjalie umri mrefu na muondoshee kila wadui.
Tena sana. Kweli kabisa.
Kwa sababu gani? Alikuwa anatuchukulia sisi sote kama watoto wake.
Ndio.
Binafsi namuona kama baba baada ya wazazi wetu halisi kabisa. Mimi nakwambia alikuwa hataki kubagua, anataka tuende sawa, kila mmoja aishi vizuri katika misingi ya dini. Walahi alhamdu.
Kweli kabisa, mjalie uhai mrefu kwa kweli. Unajua
Ndio.
mimi naumia sana ndugu yangu.
Kivipi tena kakaangu?
Wakati mwingine nikikaa nafikiria sisi tumekosea wapi, hususan mimi katika malezi. Jambo linaniumiza sana. Sipendezwi kabisa jinsi hawa watoto wangu wawili wanavyoishi.
Unajua ndugu yangu, unaweza ukapatia katika kulea watoto, ila watoto wanaweza kawa na maamuzi yao waishi wanavyotaka wenyewe. Lakini kwa Ziadi na Ahmed, yani siamini kama wana matatizo sana, labda malumbano yao wao katika elimu.
Hapo ndipo ninapoliona kosa langu. Unajua nimekosea nini? Kuwaacha wale kila mmoja awe na msimamo wake wa kufanya mambo yake. Umenielewa?
Ni kweli.
Wale nilipaswa mimi niwasimamie wote wapite njia moja. Inawezekana kabisa kusingekuwa na haya.
Unajua ndugu yangu, haya yameshakuwa.
Ni kweli kabisa.
Yameshakuwa na watoto washakuwa watu wazima, huna cha kuwafanya tena. Labda mimi hapa naona, hebu turudi katika mada ambayo umetaka kuniambia. Ni jambo gani ndugu yangu hata ambayo utakuwa si watoto wako?
Mimi ndugu yangu nina mambo makubwa haya mawili. Moja ni langu binafsi,
Ndio.
lakini hili lingine linawahusu wote.
Sawa.
Ninataka niandike Wasia mbele yao, nanielewa, mbele yao, ili hata nikiondoka nisiache uhasama wa aina yoyote baina yao.
Nakuelewa.
Hali ya kutokuelewana, kusikilizana kila wakati, malumbano, mapambano,
Mimi kaka, kwanza nakushukuru sana kwa kauli hiyo, na Mwenyezi Mungu azidi kuwezesha, kwa sababu kuweka wasia ni jambo jema sana. Na midhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kufanya fikra hiyo, wallahi alhamdu, Allah kujalie kutimiliza hilo jambo, na nitafarijika sana mimi nikiwepo katika kuandika wasia hiyo kama shahidi.
Kijana, rudi duniani, bado tunakuhitaji.
Salamu alaikum Mzee Yasin. Wa alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hunu unavyoona na mawazo mengi kichwani au kuna nini?
Ndio maana sasa mimi nataka utoke huko urudi hapa, kama kuna tatizo tukusaidie.
Kiukweli Mzee Yasin, hapa nilipo ukinipima malaria, typhoid, TI, shu tango tango, corona, shu yaani mimi baba unipime mimba tu ndio utakuta sina. Lakini mwili wangu na mambo mengi yamenitinga katika mwili wangu.
Wewe una mambo mazito sana, hayawezekani kupimwa kwa latini. Hebu twende nyumbani kwanza nikakupime na mzani wa godown, tunaweza tukapata suluhu. Twende nyumbani.
Mzee Yasin.
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi.
Ndugu yangu, hivi ndivyo inavyotakiwa.
Ndio bwana, ndio
Maana ambacho unakifanya wewe ndo hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ni jambo jema sana kwa mja kuandika wasia, na ni makosa kwa binadamu hususan Waislamu kukaa siku tatu bila kuweka wasia kwenye mchago wako unapolala.
wa alaihi wasallam.
Jambo baya sana. Lakini unachofanya kaka yangu, wallahi alhamdu, Mungu akujalie.
Najua
Ndio.
mimi nashukuru sana kama wewe umenielewa kabisa kabisa, kwa sababu hawa wengine wote sijawaeleza, nataka
Ndio.
Ndio wazazi wangu. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum.
mpaka wawepo pamoja, alafu ndio.
Sasa. Assalamu alaykum salam.
Wa alaikum salam.
Samahani maana nimeingia tu.
Tena umeingia katika mazungumzo yetu, unajua mazungumzo yetu haraka. Tuna asili yetu mimi na kaka yangu umeingia katikati.
Alafu ita ukimbia alivyochikia lango
Ukajua Japani.
Umejibamiza sana.
ulivyougamisha, nikasema hey,
Jampashi.
tumaingiliwa na majambawachi. Najua wakati wenyewe huu watu tunaishi masaka masaka tu.
Mashaka mashaka matupu.
Baba uoga, umekula chumvi nyingi alafu unakuwa muoga baba.
Alafu sasa unajua hao walikula chumvi nyingi hao. Alafu chumvi tamu ujue kushinda kitu kingine chochote. Hao waliokula chumvi nyingi kidogo tu, akipata manyeli ya kwa mfano hivi mansika, basi wewe balaa yake kubwa ataitoa na wewe wajukuu chake.
Kweli kaka.
Ndio
Sasa baba, hapa nje kuna mgeni. Kuna mjumbe kutoka kwa Sheikh Walidi amekuja na ujumbe akufikishie wewe. Sasa nikasema nikufikishie hizi taarifa, yeye yuko nje anakusubiri.
yuko hapo nje,
Sasa ngoja kwanza.
ndio.
Na mimi nisije nikawa cha mwazima jamvi. Nachelewa na mimi nataka jamvi leo kwa usema mapema nataka jamvi. Unaona? Bana, mimi nimekuja na mimi pamoja ndugu yangu kujulia hali, lakini la pili hasa nina ujumbe wako.
Ndio.
Na Hapo kutoka kwa rafiki yako, swahiba yako, kipenzi chako Sheikh Harun Mwashitete. Haswa
Si Haruna Mwasitete wa Makolola Tanga.
dhahiri huyo huyo
Hivi yule Sharifu bado yupo?
yupo tena, yupo kheri wa afya.
Allahu.
Kifupi kaka yangu ni kwamba yule bwana ana akida binti yake, ana akida binti yake, anataka kuozesha.
Ndio.
Sasa akasema hapana, kila akiangalia pana shughuli hii itanoga sana, lazima awepo rafiki yangu, yaani rafiki yako wewe bwana Mwinyi.
Ndio. Ndio.
Sasa akaniambia tafadhali, naona shughuli itakuwa imepooza hii, siwezi kufanya shughuli ya binti yangu aolewe kweli rafiki yangu Mwinyi Hija asiwepo, tafadhali mfikishie ujumbe.
Na mimi unasikia? Angefanya hiyo shughuli alafu asinipe taarifa, ningekuja kupata taarifa.
Ningemnunia.
Na mimi ningejua ta kumfanya.
Sasa bwana anasema hapana, rafiki yako menda wote hija mara chungu mzima.
Ndio. Ndio maana anasema ningemlaumu.
Sasa anasema hivi, anasemaje?
Ndio.
Kama una muda mwambie mapema tumpe taarifa.
Labda litokee lile ambalo atakuwa amelileta Mwenyezi Mungu.
Subhanahu wa ta'ala dhahir.
Lakini katika hali ya kawaida mimi sina yani sina ushujaa mimi wa kuacha kwenda kwenye shughuli yake. Haiwezekani. Inawezekanaje? Haiwezekani.
Lazima ufike.
Lazima nifike.
Wazee wangu, samanini. Unajua nimekaa hapa nimenogewa na stori zenu. Naomba niende nikakae na mgeni.
Huyo mgeni peke yake.
Maanake muda wote amekaa peke yake sio vizuri.
Jambo la maana sana.
Sawa, sawa.
Na maneno yenu.
Mweleze nakuja.
Haya baba.
Umesikia bwana?
Ndio. Mwanangu siku hizi kidogo akili yako ina akili.
Anajifanya kama ana itikadi za zamani. Maana zamani akija mgeni mtoto lazima aondoke mtoto. Lakini mtoto sasa mgeni anakuja na kapa anasubiri mpaka dakika ya mwisho. Kama
Alafu sasa unasikia? Wewe unipe hiyo namba yake. Unasikia?
Ndio.
Unipe namba yake. Alafu sitampigia. Na wewe sasa usimwambie chochote. Umesikia?
Mimi simwambii chochote kaka.
Usimwambie chochote.
Mwambii chochote.
Nachotaka mimi anishtukie tu nimafika pale. Wenyewe vijana wanasema surprise.
Mnamsurprise. Sasa. Hilo kaka limekwisha.
Basi.
Ila bwana angalizo. Usije ukamwangusha rafiki yako.
Hawa sishubutu.
Oho.
Sishubutu na kueleza sishubutu.
Anakusubiria mwezo. Shughuli kesho kutwa.
Sishubutu hii shughuli naweza nikasema yangu inanihusu.
Basi inshallah. Basi inshallah khair kaka.
Haya sasa.
Haya. Basi sasa kuna mgeni kamsikilize.
Ngoja nikasikilishe huyo.
Haya.
Shehe nani?
Hebu nieleze hasa nini kinachokutatiza?
Sawa mzee wangu. Maana hapo unavyoniona ni kama mtu aliyechukua mkeka kwenda kuutandika kwenye bahari iliyokupwa. Kumezwa na maji ni swala la muda tu.
Swala lako linaonekana ni zito sana. Hebu tulia, tuliza akili zako kabisa, unieleze.
Nalazimika kusema, maana nisiposema naweza nikafa hata kwa kikiungulia.
Yusufu, kila jambo lina kanuni yake na kila jambo huanza kidogo, lakini baadaye hukua kadi muda unavyokwenda. Kasoro misiba tu. Misiba ndio huanza juu, lakini hushuka kila muda kutokana na unavyoliweka wazi. Hebu jiweke wazi, nieleze Yusufu.
Sawa mzee Yasin.
Sawa.
Sawa.
Niko salama.
Sijui
Honi ya nani?
sasa atakuwa nani kama sio sultani wetu hapa, kakaako. Anapenda umwinyi tu.
Ni kaka Ziadi. Sasa inavyoonekana kabisa kaka, mlikuwa mmeongozana. Wewe mbele, yeye nyuma. Ama yeye nyuma, wewe mbele. Sasa wewe umewahi kuingia ndani, umemfungia mlango. Kweli?
Kama unaweza kumfungulia, kama huwezi atajua namna ya kufanya. Tutafanyaje sasa? Huyo Mwinyi.
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu,
Sasa huu ni wakati mwafaka kutoa maswaiba yako yaliokuwa kifuani.
Asante sana.
Suuza kwa kwanza huku ukinieleza.
Asante sana mzee Yasin.
Allahu Akbar.
Maana leo hata sijui muda gani nikumbuke kama nilifungua kinywa.
Nalijua hilo. Lakini sasa linaumiza zaidi kama utabaki.
Mzee Yasin, haya yote yanatokana kwa sababu ya familia ya Mwenye Hija. Familia ya Mwenye Hija iliniweka kwenye wakati mzuri sana, na baadaye wakaniweka kwenye wakati mgumu sana kama hivi unavyoniona. Na haya yote yanatokana kwa sababu ya rafiki yangu Ahmad. Mimi na Ahmad hatukukutana barabarani. Mimi na Ahmad tumesoma pamoja kuanzia shule ya msingi tukiwa wadogo mpaka sekondari. Na baadaye tukaenda wote tukawa tena kwenye madrasa. Na maana mimi na Ahmad ni marafiki muda mrefu sana. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, yeye mwenzangu baba yake alikuwa tayari kashamwekea katika maisha mazuri ya kuendelea. Kwangu mimi ilikuwa ni wakati mgumu kwa sababu baba yangu alifariki mimi nikiwa bado mdogo sana. Baadaye nikapata kulelewa na wajomba zangu. Na wajomba zangu baada ya kuona mimi sikufanya vizuri katika elimu, sikuweza kumalizia katika elimu ya sekondari, na wao mimi wakaniacha. Nikaona hapana, acha nimtafute rafiki yangu Ahmad.
na dhuluma cha mtu ukiogope, chochote utachochuma kiwe halali nyeupe.
Oh. Yusuf. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtu wewe wallahi nilikuwa nikiwaza upo akilini mwangu, huyu mtu huyu binadamu huyu nitamuona wapi? Siku nyingi hatujaonana.
Imekuwa kama bahati bwana.
Naam, karibu sana, karibu.
Shukrani, asante sana.
Ulikuwa wapi?
Bana mimi bana nipo tu bana. Nilikuwa niko kwa wajomba zangu, nimeishi kwa muda tu. Napambana hapa na hapa, hapa na hapa. Nikaona mambo sio mambo, hali si hali, nikaamua kurudi kijijini kwa bi mkubwa. Baada ya kukaa kijijini bado maji ya shingo, nikaona hapana, sio kweli.
Ndio, ndio.
Acha nimtafute swaiba yangu, ndugu yangu, ili nibadilishane naye mawazo, chochote kinawezekana.
Sawa, basi hakuna kilichoharibika. Wewe bahati nzuri unajua mimi vizuri, unajua familia yangu yote.
Sawa.
Kwa nini mimi niwe mjini alafu upate dhiki? Haiwezekani.
Ni kweli.
Na kazi zipo tu.
Ndio maana nimekuja ndugu yangu.
Sawa. Zidi nini kingine?
Hakuna.
Hakuna. Mtu wewe wallahi nilikuwa nikiwaza upo akilini mwangu, huyu mtu huyu binadamu huyu nitamuona wapi? Siku nyingi hatujaonana.
Huku ni kulea ujinga.
Ona, hapana, sio kweli.
Acha, mbona mtihani?
Yusuf, sio mambo ya kuanza kuoneana huruma.
Mwache kwanza apate nguvu. Yule akipata nguvu atatueleza kila kitu.
Ndio maana nimekuja ndugu yangu.
Sawa. Zidi nini kingine?
Hakuna.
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 Wasia wangu, hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee. Sasa mwanangu sikia, sikiliza kwa makini, nakupa wangu